Wanaoisoma dini ndani ya madrasa hii, hao wanaoisoma wanakwenda kuisomesha dini, na hao wanaosomeshwa na wao wanakwenda kuisomesha dini. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hivi kweli kisima cha namna hiyo kitakauka, ndugu zangu? Bimaana mzee kaondoka vizuri, kilichobaki leo mimi na wewe tumjengee kaburi lake mzee wetu. Tutalijengaje? Dakika chache insha Allah zitaonyesha dalili zote za kulijenga kaburi hilo. Tulifanye kaburi lake liwe mwanzo kabisa, yani miongoni mwa viwanja bora vya peponi. Kaburi hilo liwe na nuru humo ndani yake, kwa sababu hakuna taa katika kaburi. Unapoingizwa katika kaburi lako hakutakuwa na dirisha, hakuna kitanda, hakuna godoro, hakuna mwanga wa aina yoyote, isipokuwa mwanga wako watauweka ndugu zako wenye huruma na wewe. Lakini pia wakati tutakapokuwa tunamjengea shekhe wetu huyu kaburi lake, tutie nia tuseme na Mungu ayajenge makaburi yetu pia. Kwa sababu gani? Mungu hana sifa ya kufilisika. Hazina ya Mungu haipungui, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum, lau wangekuwepo waliokuwepo mwanzo kabla yenu na watakaokuwepo mwisho baada yenu, qamu fi sa'idin wahidin, mngesimama katika foleni moja, fasaluni, na mkaniomba kila mmoja aombe haja aliyokuwa nayo, faataitu kulla wahidin ma saaltahu, na nikampa kila mtu kile alichokiomba, ma nakasa dhalika mimma indi, hayo yasingepunguza chochote kati ya vile vilivyopo kwangu mimi, illa kama yankusu lmikyat idha udkhila albahri, isipokuwa ni kama vile ambavyo, yani sindano, si unaijua sindano? Yani unapoitupa baharini kisha ukaitoa sindano, itapunguza kitu gani katika maji yaliyoko baharini? Haitapunguza chochote. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ndugu zangu, huu ni muda wa wewe kuijenga pepo yako, lakini ni muda wa kumjengea shekhe wetu kaburi lake. Baada ya kutoka hapa, ili Mwenyezi Mungu atubadilishie maovu yetu yageuke kuwa ndio mema yetu. Sallu ala nabii. Hajawahi mtu kujenga madrasa halafu Mungu akamwacha hivi hivi. Nimefika kwenye eneo hili, viongozi wa eneo hili wananipa maelekezo kwamba mzee alikuwa ndo muasisi wa madrasa hii. Leo ameondoka. Madrasa hii kama tutaikarabati, bimaana tutakuwa tumemtengenezea kisima kisichokauka, kisima ambacho kitaendelea kumsaidia katika kaburi lake mpaka siku ya kufufuliwa. Hayo yatakuwa ni mapenzi yasiyokuwa na mfano ya kumpenda mzee wetu ambaye amekwisha tangulia mbele ya haki. Tutafanya harambee kwa ajili ya kujenga madrasa hii, ikiwa na maana ya kwamba madrasa hii wanasoma humo humo vijana, wanasoma humo humo ndani mabinti, wanasoma humo humo ndani wakina mama. Ni mtihani mkubwa sana. Mzee alionyesha jitihada, kwa nini sisi tusionyeshe namna ya kumuunga mkono ili tuyapate malipo makubwa? Lakini kabla hatujafika katika utaratibu wa harambee, hebu jiulize mwanadamu, kila jambo, mambo chungu nzima ya kidunia unayachangia mambo mangapi? Lakini kwa nini unapoambiwa uchangie kwa ajili ya Allah, jiulize kwa nini nafsi yako inakuwa nzito? Ujue kwamba sio wewe, ni Ibilisi anakushikilia ili kesho mwende naye motoni. Fanaudhu billahi min dhalika. Ibilisi laanatullahi alayhi, kila kukipambazuka anatafuta watu wa kwenda nao motoni. Sasa dalili za watu wenye kumfata Ibilisi utaziona pale ambapo utakuwa unataja mambo ya kheri, wao wanakasirika na inakuwa ni changamoto kubwa sana. Harambee yetu ya leo itakuwa ni ya aina ya kipekee, kwa sababu nyinyi mnavyojiona hapa Leo mtachanga shilingi milioni 1 ili kukidhi mahitaji ya darasa hili, itapatikana. Semeni inshallah. Waislamu semeni inshallah.